Eti na wewe unajiita mzee wa hekima kwenye vikao vya familia na wewe upo eti kazee ka hekima. Oya, unanichekesha sana. Wazee wa hekima walikuwa zamani. Wazee wa hekima wapo kwenye Biblia huko. Mfalme Suleiman. Oya, huyo ndo alikuwa mtu mwenye hekima kuliko mtu yoyote kuwahi kutokea duniani. Alikuwa ana hekima shindili. Oya, sio poa. Kulikuwa na wanawake hao. Kwa mfano, mmoja ni Diva, mwingine ni Wema. Oya, Diva na Wema. Siku moja akalala usiku na kila mmoja alikuwa na mtoto wake mchanga. Siku moja amelala usiku, Diva akamlalia mtoto wake akafa. Akasema nitafanyaje hapa sasa? Akamchukua mtoto wake akamwekea Wema. Alafu wa Wema akamchukua ili aonekane Wema mtoto wake ndo amekufa. Wema alivyorudi, akaona mbona huyu sio mtoto wangu, mtoto wangu ni huyu huku. Wakawa wanagombana, kila mmoja anamgombania mtoto, anasema huyu mtoto ni wangu. Oya, sio poa. Hiyo kesi inafika kwa mzee wa hekima, Mfalme Suleimani. Mzee kucheki hivi akasema hapa kuna mchezo unachezeka, kuna mchezo unachezewa hapa. Mmoja atakuwa ameua, mwingine ndo mtoto wake mzima. Nafanyaje hapa? Akamwambia hivi, leteni panga. Huyu mtoto mzima tunamkata kati kati, kila mmoja atoke na kipande chake, kwa sababu si mnagombana eh. Sasa yule mwanamke ambaye hajamuua mtoto yule Wema akasema hapana bwana, huyu mtoto mimi si mchukue tu aendelee kuishi, mpe aishi naye. Oya, sio poa. Alafu yule Diva anasema huyu mtoto tumuue, tumgawanishe katikati. Oya, ugomvi ulikuwa sio poa huo. Unaambiwa mwisho wa siku mzee anaamua kwamba mtoto apewe Wema. Inaonekana Wema ndio mwenye mtoto wake. Oya, unasema na hekima wewe? Wewe eti mzee wa hekima wewe? Kuwa ujawa na hekima bado wewe.